Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ikiwa leo ni Januari 19 mwaka 2024, siku nzuri kabisa, siku ya Ijumaa. Kwa moyo mkunjufu ni kukaribisha kunako udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Kwa pamoja tutazame namna magazeti mbalimbali ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele, na bila kupoteza wakati tunaanza kwa kulitazama gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, siri ya kuoa mapema na kuishi umri mrefu. Habari katika ukurasa wa 14. Gazeti hili likiandika wataalamu wa tiba afya saikolojia waeleza sababu na faida zake. WHO yatoa tofauti ya umri wa kuishi kwa mwanamke na mwanaume. Dr. Mzige ataja mambo nyeti ya kuepuka. Gazeti hili likiwa na nukuu ya Dr. Ali Mzige ikisema wanaume wengi hawaelewi umuhimu wa kuchangia damu katika kuboresha afya zao. Unapochangia damu inatengenezwa damu nyingine katika mfumo wako. Changamoto wengi hawana huelewa. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 14. Utitiri wa michango ya shule wakimbiza wazazi kusomesha. Kukiwa na gharama kubwa ya michango inayotozwa shuleni, serikali imeagiza asifukuzwe mtoto. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mahojiano maalum Wasira, maridhiano yatatibu maradhi ya vyama vingi. Habari katika ukurasa wa 11. Serikali sasa yaingilia kati kupoza makali ya bei ya sukari. Habari katika ukurasa wa 5. Siku ya kihistoria KKKT Milima Mabonde, Dr. Shoo akirejesha kijiti kwa Malasusa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumaa ya leo. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Pamoja na gazeti Mwananchi mikononi mwangu, ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni serikali ya jitosa kupanda kwa sukari. Bodi ya sukari yatangaza kuchukulia hatua kali wafanyabiashara wasio waadilifu, yataja chanzo cha upungufu huo, yaja na mikakati. Habari katika ukurasa wa 4. Majaliwa amwakilisha Rais Samia mkutano Uganda. Habari katika ukurasa wa 4. Kundi kubwa la wananchi 515 la hama Ngorongoro. Habari katika ukurasa wa 4. Mapenzi yasababisha kifo cha kijana wa miaka 24. Habari katika ukurasa wa 4. ACT Wazalendo wapeana mbinu za kushika dola. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Wamiliki 10 wa malori wamelipwa fidia. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. UN yaomba msaada haraka kukabiliana na ukame Ethiopia. Habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika wanandoa wafikishwa kortini kwa tuhuma za kumjeruhi jirani. Habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele, madai Yesu anarudi, azuia wanafunzi kwenda shule ni neno la kiongozi kanisani, serikali yaingilia kati. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. UONGEZAJI makalio rasmi Muhimbili, waweke uputo kupunguza uzito vitambi. Habari katika ukurasa wa 5. Msajili ashtuka viongozi vyama kukosa uhalali. Habari katika ukurasa wa 3. Samia aonya CCM wenzake kashfa njama kusaka uongozi. Habari katika ukurasa wa pili. RC anadi mihogo ya Tabora kwa wanaume. Habari katika ukurasa wa 3. Fundi adaiwa kujiua acha ujumbe kwa mjamzito wake. Habari katika ukurasa wa 16. Gazeti hili limeandika Majaliwa amwakilisha Rais Samia Uganda. Habari katika ukurasa wa 5. Mfalme binti mfalme Uingereza wagonjwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake mbele, habari za michezo na burudani, limeandika Onana kamili kuitumikia Cameroon katika AFCON. Habari katika ukurasa wa 22. Gamondi afuata makali ufukweni. Habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Gazeti hili katika ukurasa wake mbele likipambwa na habari picha ikimuonesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akisalimiana na Balozi Hussein Othman Katanga anayewakilisha Tanzania New York, Marekani, baada ya kuwasili Uganda kumwakilisha Rais Samia Suluhu Hassan katika mkutano wa 19 wa wakuu wa nchi na serikali zisizofungamana na upande wowote NANM jana. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ninalo gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele limeandika Dr. Samia awabebesha jukumu viongozi CCM, atakaoongeze idadi ya wanachama. Habari katika ukurasa wa pili.
Polisi wanasa noti bandia za milioni 13, habari katika ukurasa wa pili. Bobi Wine awekwa kwenye kizuizi cha nyumbani, habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa undani zaidi. Ninalo gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia akemea hujuma CCM, ahimiza wenye uwezo wa kupewa nafasi, apongeza kasi ya maendeleo Zanzibar, habari katika ukurasa wa 3. Rais Samia shujaa kwa mageuzi ya kiuchumi, utendaji wake waigusa IMF, sera zake zaleta matunda, habari katika ukurasa wa 3. MSD yaanza kusambaza vifaa tiba vya milioni 759 Morogoro, habari katika ukurasa wa 3. Serikali kukusanya pedi milioni 5, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Umuhimu wa kilimo utambuliwe mpango, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Samia agemea zabuni ya uongozi kwenye uchaguzi, habari katika ukurasa wa 12. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa undani zaidi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata ikiwa michezo na burudani, lenyewe limeandika ishu ya Saido Chama ipo hivi, mabosi waanika kila kitu, Benchika apiga hesabu upya, habari katika ukurasa wa pili. Ockra tulieni muone kazi, Gamondi ambebesha mzigo mzito, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kagere ampa kicheko Zahera, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili limeandika Stars imezingua nafasi ipo, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Bosi mpya Ihefu aanza mikwara, Show Rashford yamewakuta, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili likiandika AFCON balaa, Samuel Eto'o ndio mfungaji wa muda wote wa AFCON akifunga mabao 18 kupitia mechi 29 katika fainali 6. Ratiba ya leo ikionyesha Cape Verde vs Msumbiji, mchezo utapigwa saa 11 kamili jioni. Senegal vs Cameroon, mchezo utapigwa saa 2 kamili usiku. Guinea vs Gambia, mchezo utapigwa saa 5 kamili usiku. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Super Cup leo Ijumaa ni Inter Milan vs Lazio, mchezo utapigwa saa 10 kamili jioni. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele, gazeti hili likiwa na hadithi mpya na kiranga komo inayopatikana kwenye ukurasa wa 16 wa gazeti hili. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu. Ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe limeandika Gamondi afuata makale ufukweni, ni kwa ajili ya kuimarisha kikosi chake, Mzize afunguka. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23. Amrouche Stars tutasonga mbele, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23. Ajax yakaribia kumnasa Henderson, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Live TV. Asante kwako kuchagua, asante kwa kuwa nasi.